Tunatibuje harufu mbaya? Wengine wamekuwa wakishauri tafuna hiki na hiki na hiki, wengine wanakushauri bwana utumie hivi, kwa maana peremende Juliet, si ndio? Big G hizi sijui kuna namna yake kuweza kufanya. Nyinyi wataalamu mnatushauri vipi katika hili?
Ya, kwanza
Nikisikia na harufu pengine, maana naweza sijisikie, mwenzangu akaniambia, hatua zipi za msingi za kufanya, zile za nyumbani ama hospitalini?
yes.
Tusaidie.
Sawa sawa. Ya, kuelekea kujibu hilo swali ningemalizia pale nyuma kuhusu namna sahihi ya upigaji.
Karibu.
Kwa hiyo namna sahihi ya upigaji ni kwamba unapopiga mswaki hakikisha unasafisha kuta zote za meno. Ina maana kwa nje, kwa ndani na ile sehemu ya juu ambayo ni sehemu ya kutafunia, na kwa utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukaanza juu kulia, ukaja juu katikati, juu kushoto, alafu ukashuka chini kulia, chini katikati, kuta zote hapo nazungumzia, alafu na chini kushoto. Alafu ukimaliza kuta zote hizo unasafisha na ulimi. Ni muhimu sana kusafisha ulimi kwa sababu ulimi ni kama taulo. Kwa hiyo kule ndani huwa bakteria pia wanakaa. Kwa mara nyingi harufu pia mara nyingi inaweza kusababishwa na mtu kutosafisha ulimi vizuri. Kwa kifupi ni hivyo. Kwa hiyo ukija kwenye
Harufu.
na utumie dawa ambayo ina madini ya fluoridi, kwa sababu madini ya fluoridi yanasaidia kukinga meno yetu yasitoboke. Lakini kwa kusafisha pia unakuwa pia unaondoa harufu. Na pia ulivyosema kwamba wakati wa usiku kwa nini tunasafisha? Kwa watu wengi mara nyingi wenye harufu ukiwaambia tu jaribu kufanya kitu cha mwisho kabla ya kulala, safisha meno, unakuta hata unapoamka asubuhi ile harufu imepungua kuliko vile ambavyo usingepiga mswaki usiku. Kwa hiyo kuna hiyo inasaidia kupunguza harufu, lakini pia harufu unaweza kusaidia kwa kutibu. Unaweza kukuta ile harufu inasababishwa na kuna meno mengi yametoboka. Kwa hiyo unapopiga mswaki lakini katikati ya meno huwezi kufikia. Huwa kuna vitu vya kusaidia kusafisha katikati ya meno kama nyuzi nyuzi zile zinaitwa dental floss, au kuna vikwangua ulimi ambavyo pia vinasaidia kukwangua ulimi, lakini kuna wakati mwingine huwezi kufikia hizo sehemu. Kwa hiyo unapoenda kwa daktari wa meno akikusafisha inaweza kusaidia kupunguza tatizo la harufu. Lakini mara nyingine harufu haitoki mdomoni, inaweza kuwa inasababishwa na matatizo mengine, inaweza kuwa inasababishwa na sehemu za kooni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo daktari wa meno akisha kuangalia akaona hili tatizo la harufu halitoki mdomoni, anaweza kushauri labda nenda kwa daktari wa ENT wa masikio, pua na koo, naye anaweza kukuangalia akakuta labda kuna tatizo kwenye pua, kuna tatizo kwenye koo, ukaweza kupata kusaidiwa. Lakini pia harufu saa nyingine ni la kisaikolojia. Watu wanaweza kupata harufu ni kisaikolojia. Kwa hiyo pia unaangalia kama ni hiyo, unajaribu kumsaidia huyo mgonjwa kwa kuongea naye na kumuelimisha na kumreassure.